Kuna mtu anafahamu CBE? Safi. Sasa CBE ni chuo cha serikali, ni chuo ambacho kipo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Tupo hapa leo Iyela, tumekuja kwa ajili ya tukio zuri kabisa kwa ajili ya wanafunzi wetu. Tumekuja kwa ajili ya kutoa kwa jamii yetu ambao ni wadau wa elimu, na mojawapo ni shule ya sekondari Iyela. Tupigieni makofi basi.
Vijana wote waliomaliza kidato cha 4 ndio wana sifa ya kuja kusoma pale. Angalau wewe umefaulu masomo 4 kwa kiwango cha D. Ukiwa na 4 ya 26, 27 mpaka 30, una sifa ya kusoma moja wapo ya program tunazozitoa. Tunatoa program za uhasibu, tunatoa program za masoko, tunatoa program za ununuzi na ugavi, procurement, alafu tunatoa program za usimamizi wa biashara, business administration. Sasa kwa nini tumekuja Iyela Sekondari? Hii ni vitu ambavyo chuo kinafanya. Inafika wakati chuo inabidi kirudishe kwa jamii. Sasa jamii ni wakina nani? Ndio kama nyinyi hapa. Leo tuko hapa Iyela Sekondari, tumekuja kuleta vifaa vya michezo. Tunataka jioni ile mkitoka hapa mkafanye mazoezi mkiwa na afya njema. Sawa eh? Vifaa hivi vya michezo tumeleta vifaa vya michezo kwa wanafunzi wa kike na wanafunzi wa kiume pamoja na mipira. Na kwa nini tunafanya hivi? Chuo hichi tangu kimeanzishwa mwaka 1965, mwakani tunafikisha miaka 60 kuwepo kwa chuo hichi ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Mwalimu Nyerere ndiye aliyezindua hichi chuo tarehe 21 Januari mwaka 1965. Mwakani tunatumiza miaka 60. Sasa saa hizi tupo kwenye vuguvugu la hii miaka 60. Ni lazima twende turudishe kwa jamii kama kuwashukuru kwamba sio nyinyi tu, manake hata nyinyi form 4 mwakani au nyinyi form 3 mtakapomaliza, tunategemea kuanzia mwakani na mwaka kesho kutwa tuwakute moja wapo ya campus za chuo cha elimu ya biashara CBE, mkisoma moja wapo ya hizo program ambazo tumekwisha zitaja. Sasa maana yake tunapotimiza miaka 60, tunaposherehekea miaka 60 ya uwepo wa chuo hichi, tuna shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya. Moja wapo ni kutembelea hizi shule, na nyinyi Iyela Sekondari ndio mmekuwa shule ya kwanza ya sisi kuja hapa kuleta vifaa vya michezo. Na hatutaishia hapo. Tulikuwa tunateta pale na mkuu wa shule, kuna baadhi ya shule 7 hapa Mbeya mjini tumefungua klabu za ujasiriamali. Tunahitaji vijana wetu waanze kujifunza elimu ya ujasiriamali wakiwa wadogo kabisa, ili mwisho wa siku mtu amemaliza kidato cha 4 anakwenda kule mtaani, lakini kama alikuwa amefundishwa kupika keki, amefundishwa kutengeneza chaki, tayari pa kuanzia anakuwa anapajua. Tunaelewana jamani? Na hivyo vyote chuo cha CBE tunafanya bure kabisa. Hatutaki mwanafunzi kumchangisha chochote. Gharama zote tunatoa sisi chuo. Ni wewe tu kuhudhuria kwenye madarasa yetu. Tunakuja hapa shuleni, tunafungua hizo klabu. Tunahitaji watu wajiunge kwenye hizo klabu, na tunahitaji watu ambao ni active, kwa sababu mwisho wa siku mnapokuwa mnafanya ile mahafali kidato cha 4, sisi kama chuo tunakuja kutoa vyeti kwa wale members wote ambao wapo ndani ya club. Tuna shule 7 ambazo tumefungua klabu za ujasiriamali kwa hapa Mbeya, na msimamizi wa hizo klabu ni sisi CBE, lakini yupo coordinator anayezifuatilia, atakuja mwishoni kusema hapa. Tuna shule kama Mwakibete Sekondari, mnaifahamu? Tuna shule kama Iwambi Sekondari, mnaifahamu? Tuna shule Rioto Sekondari, mnaifahamu? Tuna shule inaitwa Iromba Sekondari, mnaifahamu? Tuna Uyole Sekondari, halafu tuna Rioto Sekondari, no, Iganzo Sekondari.
Huko kote tumefungua klabu za ujasiriamali. Tunakwenda kuwafundisha vijana wetu elimu ya ujasiriamali. Baada ya mwezi mmoja ama wiki tatu, mwalimu wa CBE anakwenda kwa wale wanachama hai ambao wamejiunga kwenye klabu, wanafundishwa elimu ya ujasiriamali bure kabisa. Na hapa Iyela tutafika kufanya hicho kitu. Tunaelewana?
Sasa tutakwenda moja kwa moja kwenye shughuli yetu ya kukabidhi vifaa vya michezo. Nitaomba vifaa vya michezo vyote vije hapa.
Kwa majina anaitwa Angel Peter Mwangata. Ni head girl katika shule ya sekondari Iyela. Nimesimama hapa kutoa shukrani za dhati kwa CBE kwa kutuletea vifaa vya michezo. Asanteni.
Kwa majina naitwa Jimmy Pamzi Kondoe, ni kiongozi wa michezo kutoka shule ya Iyela Sekondari. Kuletea jezi, mpira na vifaa vya michezo. Tunasema asante kwa sababu vifaa hivi vitatusaidia katika michezo yetu ya ndani na ya nje.
CBE ni taasisi ya serikali, sisi tuko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Leo tumefika shule ya sekondari Iyela kufanya tukio tunapoelekea miaka 60 ya kuanzishwa kwa chuo hichi, ambapo kilele chake ni mwakani tarehe 21 Januari mwaka 2025, lakini hizi sherehe zinaendelea. Leo tumefika hapa Iyela Sekondari kwa ajili ya kuleta vifaa vya michezo kwa vijana wetu. Vifaa hivi tumevileta kwa specifically kwa ajili ya vijana wa kike na vijana wa kiume pamoja na mipira ya kufanyia mazoezi. Tumeleta hapa ni moja wapo ya mambo ambayo CBE huwa tunayafanya. Inafika wakati lazima tuifikie jamii inayotuzunguka, na jamii moja wapo ni shule ya sekondari Iyela. Tumefika hapa, tumetoa hivi vifaa, tunajua vitawasaidia kwa namna moja au namna nyingine. Pale ambapo walikuwa wameweka bajeti zao za kununua vifaa vya michezo, sasa hizo bajeti watazitumia kwa kununua vitu vingine, mfano chaki na kuendelea. Sisi kama chuo tumeona ni kitu kizuri, na hii ndio shule ya kwanza ambayo tumeanza nayo, tunaelekea na shule nyingine. Na wakati huo tunapoendelea kuleta hivi vifaa, bado tunazidi kuwahamasisha vijana wote ambao wako huko mtaani waendelee kujiunga na chuo hichi, taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwa kampasi ya Mbeya tuna program kama 4 tunazozitoa kwa level ya certificate na diploma kwa ngazi za uhasibu, katika fani za uhasibu, usimamizi wa biashara, masoko pamoja na ununuzi na ugavi. Na bado tunaendelea kuchukua vijana ambao wenye sifa za kujiunga, angalau wamefaulu masomo 4 kwa kiwango cha D, ama yule aliyepata 4 ya 26, 27, 28, 29 mpaka 30 anazo sifa za kujiunga moja hapo ya program tunazozitoa. Bado tunasisitiza kwa Mbeya mjini tunapatikana Iganzo, barabara ya kwenda Chunya. Wewe kijana una sifa, ewe mzazi unaposikia hili tangazo una sifa, kijana wako amemaliza kidato cha 4 mwaka jana na miaka mingine ya nyuma, anazo sifa ya kujiunga moja hapo ya program tunazozitoa. Tuna shule nyingi, lakini tumeona tuanze kwanza na Iyela kwa sababu kuna shule nyingine tumekwisha fanya miradi kwenye shule nyingine kama 7 hivi kwa hapa Mbeya mjini. Tumefungua club zetu za ujasiriamali kule na tumefungua project za mboga mboga. Iyela hatujawahi kufika, tukasema hapana, leo tuanze na Iyela Sekondari. Hii ni mwendelezo kwa sababu tunaposherehekea miaka 60 ya kuwepo kwa chuo hichi, hizi sherehe zetu zinaendelea. Leo tumeanza Iyela, wiki ijayo tunaondoka tunakwenda shule nyingine Mbozi Sekondari, tutatoka mwezi utakaofuata tunaondoka tunakwenda shule nyingine ipo mkoa wa Songea, Ruvuma, kwa sababu ni moja wapo ya wadau wakubwa ambao wanakuja kusoma ndani ya chuo chetu. Tunasema na hiyo shule ya sekondari ambayo iko pale Songea lazima nao tufike, tutawapelekea sio tu vifaa vya michezo, huko tutapeleka vifaa vingine vya kujifunzia, karatasi, tutapeleka na maboksi ya chaki huko.
Tunashukuru sana wageni wetu toka chuo cha CBE kwa kutuletea vifaa mbalimbali vya michezo, na pia tunashukuru mmezungumza na wanafunzi wetu, mmewashauri, mmewasihi mambo mbalimbali ya michezo, elimu na afya. Kwa hiyo tunashukuru kwa zawadi hizi za vifaa vya michezo kwa wasichana na wavulana pamoja na mipira.
Tunawashukuru sana na pia tunaomba mkatufikishie salamu zetu uongozi wa chuo cha CBE kwamba tunashukuru sana, zawadi tumezipokea, karibuni tena, msituchoke. Tuna mambo mengi ya kuwaomba, lakini kwa hilo tu tunawashukuru. CBE ni chuo cha biashara ambacho kipo katikati ya mkoa wa Mbeya, ambacho sana sana wanajihusisha au wanajikita na masomo ya biashara. Wanatoa kozi mbalimbali, mfano accountants, mambo ya biashara na vitu mbalimbali na mambo ya ujasiriamali. Wito wangu kwa wanafunzi ni kuwashauri pale tu au wanapoanza tu form 1 na wanapomaliza kidato cha 4 wapende kusoma, yani kujitegemea, wajifunze mambo wakiwa kidato cha kwanza, ajue kujitegemea yeye mwenyewe au ajifunze ujasiriamali, namna gani anaweza kujitafutia mbali tu na kila anachopata darasani, aweze pia kujikita katika kozi zingine. Tunao na tunaendelea nao, tutazidi kuwakumbusha zaidi, hasa pale wanapokaribia kuhitimu kidato cha 4.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.